Umeelewa? Kuna kitu kinaitwa T3 ndani ya life skills. Kuna studies za maisha kinaitwa T3. Tatizo, tatuzi, tokeo.
Mm.
Yaani hizo zinaitwa T3. Kwa hiyo likitokea tatizo lazima ujue namna ya kulitatua ili tokeo lisiwe na madhara kwako au kwa watu wengine. Kwa mfano mtu labda amechomwa msumari wa shingo.
Mhm.
Wewe unaweza kuona namna ya kulitatua ilikuwa ni uchomoe, kumbe ukichomoa unachomoa na roho yake. Kwa hiyo you need to know namna ya kuweza kumaliza matatizo ili baadaye asije kukuletea matokeo yawe mazuri.
Matatizo zaidi
Kwa hiyo nimesoma nikafaulu vizuri, wakawa wananipa semina mbalimbali, tunatembea kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu wengine.
watu wengine.
Wakati huo tayari nikiwa Shidefa nimeshajifunza namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi, namna ya kuwafundisha watu. Kwa hiyo zile semina ndo zikawa zinaendesha sasa maisha ya Levo na mama yake.
Levo na mamake.
Baadaye nikasema siwezi kuendelea kukaa Kigoma, natakiwa nije Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
So nikahama kutoka Kigoma, nikamwaga mke wangu, nilikuwa nimepata vihela fulani, nikamwachia, nikasema mimi naenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Nilivyokuja Dar es Salaam, nikafikia sasa, hiyo ilikuwa ni mara ya pili, maana mara ya kwanza nilikujaga kawaida kurekodi, nika kwa Enrico, ilikuwa 2003 mara ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Hii sasa mara ya pili, kwa sababu Levo nimemzaa 2006.
Mm.
Mara ya pili nilivyokuja ndo nikafikia sasa kwa Linex,
Temeke. Ah, kwa Linex. Eh.
Sande Mjeda, ambako alinipokea Linex akaniambia wanangu tuwe tukakae ghetto.
Mhm.
Kumbe hilo ghetto na yenyewe ilikuwa na mshikaji mwingine anaitwa Mudi.
Mhm.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo akanipokea kwa washikaji wengine.
Amekupokea kwa jirani?
Do.
Kwa hiyo tuka tuko pale. Baada ya muda mfupi mimi na Linex waga tuwezi kukaa sehemu moja, ni lazima ugomvi, lazima kiwake, kwa sababu kila mtu anajiamini, anajua kuliko mwenzake.
Kiwake. Mm. Ni mjuaje? Eh.
Kwa hiyo kikawaka pale tena, kiliwaka kwa sababu ya binti mmoja hivi. Unaona, nimemwacha Malevo nyumbani, umeshakuja kwa mabinti. Kulikuwa na binti mmoja. Kulikuwa na binti mmoja alikuwa anakaa Tandika.
Eh.
Alikuwa ni binti wa Linex.
Mm.
Sasa yule binti ni kama kuna mazingira alikuwa ananitengenezea mimi ambayo nilikuwa naona huyu atakuja kunigombanisha na nani?
Na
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 Linex.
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 Mm.
Kwa mimi nikaenda nikamuita Linex na Mudi.
Eh.
Nikamwambia bana Linex, yule binti wako vitu anavyonifanyia naona
Kiwake. Kuna vitu sio.
kama atakuja kuniingiza kwenye matatizo.
Ananitega.
Linex akaamini wewe, yani unaona anaponda pua langu na nini? Yani anapenda nini kwako? Yeye nikamwambia bwana ndugu yangu, mimi nimekuambia kinachotokea ni hicho. Basi Linex akaenda kwa yule binti. Akaenda akaongea naye, baadaye akarudi usiku akasema Mudi, nikwambia huyu ndio anamfuatilia binti wangu na kila kitu. Yaani kaa kimewaka. Mimi nikamwambia Mudi hapana.
Wangeusha kibao.
Mimi nikamwambia Mudi hapana. Huyu binti bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wakati huo mimi nilikuwa sina simu. Umeelewa vizuri?
Mm.
Nilikuwa sina simu. Kwa hiyo nikamwambia Mudi, mimi nataka unisaidie kitu hichi kimoja. Nipe simu yako. Nilikuwa sina simu ya kurekodi, nilikuwa na kitochi.
Mm.
Nipe simu yako. Mudi alikuwa na Nokia fulani hivi ambazo ukizifungua hivi zina kamera. Unajua ukifunga hivi zina, unazijua zile Nokia kama linene nene hivi.
Mm. Zinajifunga eh. Ndio. Eh.
Nikamwambia nipe simu yako. Mimi namuita yule binti kwa sababu baada ya kugombana na Linex, binti akanitumia message kwenye kile kinani changu.
Eh.
Namuonesha Linex kabisa. Basi huyu anatuma message. Hataki kuelewa. Nikasema subiri. Basi nikamwambia binti, mimi nimekubali. Nimejiona mjinga. Sababu binti aliniambia, si nikwambia, yaani unaweza kunigombanisha na Linex. Ele. Unajua hiyo?
Eh.
Basi mimi nikamkubalia.
Ukamkubalia.
Ukaambia basi umeshinda
Tukakutana, kulikuwa kuna kaloji kamoja kako Mlimani City kwa pembeni hapo.
mama.
Akaja.
Akaja yule binti. Alivyokuja yule binti, mimi sasa sina simu ile ya Mahmud, natetemeka sana, nataka nimrekodi kama amekuja.
Eh.
Natetemeka. Wakati namrekodi, Linex akapiga simu
Kwa yule binti au kwako?
kwa yule binti.
Eh.
Wakawa wanaongea naye, yule binti akafanya. Unajua kumbe namrekodi.
Eh.
Akaniambia Linex huyo.
Eh.
Akanifunga kama mdomo nikae kimya. Mimi nikakaa kimya.
Mhm.
Una rekodi.
Akaanza kuongea naye, anamwambia yuko Tandika.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mhm.
Na mrekodi vyote kila kitu. Basi mwisho wa siku tukakutana tena mimi, Mudi,
Mwisho wa siku kwa ukamwambia aende.
Na Linex.
nani? Sasa kwa bahati mbaya kilichotokea kitu kibaya ni kwamba nyie mnajua mnakuaga na mambo yenu yale.
Ndio.
Kuna mambo yenu ya nadhani umeelewa.
Okay, sawa. Tumekuelewa. Tuendelee, tumeelewa.
Simba na Yanga ni hivi ni eka eka.
Mm.
Kwa haikuwa hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika
Mbona ekaeka?
Ehe.
mule.
Ehe.
Kwa hiyo sasa, lakini video nikaa nimepata.
Ndio.
Kwa mimi nilichokifanya nikaenda kwa Mudi, nikampa simu yake, nikamwambia haya, mlosema kwamba nitaki mimi ndo namlazimisha na kitu, huyu hapa.
Mama.
Mudi akasema sawa. Sasa Mudi akasema tumuite Linex tumwambie, lakini akasema tumwambie Linex amuite na yule binti.
Ndio.
Kwa tukakutana mimi, Linex, binti na Mudi.
Na Mudi.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Kuna kibao kimoja kiko hapa TRA Mwenge, kwa hapa pembeni kama cha gorofa hivi.
Mm. Mhm.
Miti miti kwa chini.
Mm.
Tumekaa pale. Mudi akasema, bwana mimi nimewaita hapa kwa jambo moja, sitaki kuona ndugu zangu wanagombana kwa sababu ya mwanamke, na Baba Levo alishaelezea mambo yake na kila kitu, na wewe Linex umekuwa mbishi, lakini ukweli huu hapa. Akampa ile simu, Linex akabonyeza, akaona yule binti jinsi alivyokuwa akijimwaya mwaya mpaka anapiga simu. Mapenzi ni kitu cha ajabu. Unajua Linex alichosema?
Mm.
Sasa hii ni nini hii? Mimi sioni kitu hapa. Huoni? Tukashangaa sana. Tukashangaa sana. Huoni nini?
Mm.
Lakini baadaye ileta mtafaruku mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Kwamba kwa nini kwanza nilikubali kwenda naye cha kwanza.
Ehe.
Yaani ameacha ile kwamba alikuwa anabisha kwamba alisema nina pua kubwa siwezi kupendwa.
Ehe.
Karudi kwenye kwa nini nilikubali kwenda naye.
Kwenda naye. Mhm.
Cha pili, nashindwa kuheshimu kwa sababu mimi ndio amenipeleka wapi?
Mhm.
Pale magetoni. Kwa hiyo Linex akakusanya nguo zake zote,
Ndio.
Akaondoka.
akaondoka, akamwambia bwana Mudi, chagua bwana. Utabaki na mimi au Baba Levo.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Mudi akasema mimi sioni kama Baba Levo anakosa lolote, kwa sababu ametuambia wewe ukabisha.
Mm. Ndio.
Na mimi ndo nimempa simu aende akaniletea ushahidi.
Mm.
Kwa sababu mimi mwanzoni nilikuamini wewe.
Mm.
Lakini hapa kwenye hii inaonekana kabisa huyu binti alikuwa anataka kuwafanya kuwaitrafisha.
Kuwagombanisha. Eh.
Lina akasema pamoja na yote kwa nini amekubali kwenda naye mpaka chumbani?
Mm.
Yani ilikuwa ni umtiti.
Ehe.
Basi mimi nikanyanyuka nikasema jamani, mimi niliwakuta.
Mm.
Au sio bana?
Mm.
Mimi sijui naenda wapi, lakini acha mimi niende nikafanye nini?
Kwa mbele ya safari.
Nikajijue mbele ya safari. Wakati wote tayari nilikuwa nishaanza kuwa naenda kurekodi Bongo Records, tayari nishapata access pale kwa P Funk, ashanikubali kama msanii wa pale.
Access pale. Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Basi kwa mimi kwa sababu siku nilikuwa sina nguo nyingi. Nikachukua kirambo changu.
Yeah.
Lambo.
Nilikuwa na kirambo changu, nikachukua kirambo changu, nikakikunja. Unajua nguo unaweza ukazikunja hivi kwenye kirambo ukakifunga.
Yeah.
Mimi nikatembea nikaenda kwa washikaji fulani wako Sinza Star pale.
Kifurushi chenye.
Mhm.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Sadi Yuda, ndio nikaa nakaa kwenye ghetto ambalo kuna siku nilikuhadisiaga kwamba ni ghetto ambalo lilikuwa lina watu tuko sehemu moja lakini la ghetto dogo, chumba kimoja kama hichi, lakini tunakaa humo ndani watu zaidi ya 17.
Mhm. Geto lile. Mhm. Mhm.
Hasa mimi wakanisukumiza chini ya uvungu. Yaani unajua ile namna ya kulala inabidi mmoja anaingia chini ya uvungu afu unakuja anabana kama jela ile.
Chini ya uvungu
Yes.
Mm.
Yes.
Mm.
Yeah, chini ya uvungu.
mnapumuaje?
Hiyo swala la kupumua ndugu yangu bwana tuliishi.
Ni swala ni swala lingine.
Eti mbona tuli
Na ndio sehemu nilipojifunza kwamba ugali na chumvi, yani hata huo ugali ni mkubwa kiasi gani unaisha.
unaisha.
Chumvi ukichanganya kwenye maji, ugali hata uwe mkubwa kiasi gani,
Eh.
Chumvi weka kwenye maji Balevo.
unachukua chumvi unatengeneza kama mchuzi. Yani ile chumvi lakini inakuwa chumvi kali. Yani usiweke ikawa imelemea, inakuwa chumvi kali.
Nusu saa inakata eh.
Au sina shaka tunaongea tu.
Sawa. Sawa.
Bwana basi. Kwa hiyo
Alia na kushangaa naona ugali na chumvi hao.
na kumalizia hiyo story.
Sawa, alafu tuendelee na mastori yetu.
Kwa tukaa tuko hapo kwa Sadi Yuda, nikaa nakaa kwa mshikaji Sadi Yuda na washikaji. Sasa huko kuna washikaji wengine walikuwa ni wezi mle ndani, bwana mtu anakuja amepigwa.
Mm.
Unajua na wewe ndio unalala hapa, yeye analala hapa, ananuka damu, unakaa hivi, unasijui una feel hiyo.
Mm.
Ile gate ilikuwa na feni, ile feni ilikuwa ni ya gari.
Ndio.
Feni ya gari unajua haizungukagi hivi.
Mhm.
Inampuliza mwenye ghetto. Yuko kitandani pale amelala Sadi Yuda. Sasa hivi mshikaji sasa hivi ni hakimu, yuko zake huko nanili pwani huko.
Eh. Yeah. Yeah.
So that is maisha yangu yote mimi ya Dar es Salaam nimeishi Sinza kwa kuhamahama. Baadaye nilihama kwa kina Sadi, nikaenda kwa kina Shama Kono.
Mhm.
Nikaa maisha yangu ya kuhamahama, mara unakaa lodge, unakaa guest.
Nataka hii story kwa kifupi sana uimalizie Baba Levo kwa sababu no, hii hapa ya kwa mama kwenye mageto, alafu turudi kwenye story zetu.
Nimemaliza. Yes.
Nataka unielezee kulala kwa Shilole na kulala Coco Beach.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa kifupi sana.
Kulala Coco Beach ni baada ya sasa unajua unafukuzwa fukuzwa kwenye mageto ya Sinza yale.
Mhm.
Ikafikia hatua nikaona imeshindikana. Kwa tukaa tunakesha pale kuna bar. Unaona kuna bar pale Sinza.
Mhm.
Mm.
Tunakesha pale kwenye mapool table.
Mm.
Ikifika asubuhi, yani saa 10, 12 unatembea kwa miguu unaenda mpaka Coco Beach. Saa 12 unajua panakuwa kidogo pamepambazuka, unalala.
Yeah.
Ukiamka unakuta watoto ya kaa yale, unajua watoto wa kaa wamekula, yamekuvaa mwili mzima, unanyanyuka saa 4 saa ngapi unarudi zako Maana nili
Yale. Eh. Mami do some. Mm.
Lakini mbona watu wanasemaga kwamba Juma Nature ndo mtu ambaye alikuleta Dar?
mageto.
Au hiyo Juma Nature ilikuwaje?
Juma Nature amekutanishwa na mimi kupitia P-Funk
Mhm.
Ah.
ambako nilipelekwa na Sunday.
Mm.
Baada ya kupelekwa na Sunday kwa P-Funk.
Ah, mlirudi mkapatana na sana.
No, wakati ule ule, wakati kabla vita, yes, nilikuwa kwa hii vita yote nalala Sinza, lakini nilikuwa naenda kwa P-Funk na rekodi.
Ah, kipindi kile kile. Eh. Mm.
Mimi nimerekodi kwa P-Funk nyimbo mpaka na mlinzi wake P-Funk.
Okay.
Nina ngoma Baba Levo featuring mlinzi wa P.
Okay.
Yeah.